إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أيها الأحبة، عباد الله، أيها المؤمنون، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، وأوصيكم بذلك أيضا من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة ومتنوعة. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. يقول صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kumehimizwa katika maeneo mengi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia kuwa na makhraj, kwa maana atamjalia kuwa na sehemu ya kutokea wakati wowote atakapokuwa na changamoto za aina yoyote ile. Kwa hivyo Muislamu ni wajibu kushikamana na takwa. Ni jambo ambalo ni muhimu na ni jambo ambalo ni lazima. Lakini katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia fadhlu ashri Dhulhijja, ubora wa 10 la mwezi wa Dhulhijja, ubora wa 10 wa mwezi wa Dhulhijja, na ambapo hivi sasa
Ndugu zetu ambao wanaenda kutekeleza
ibada hii wengine tayari wameshaanza safari, na tukiwaombea dua Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe salama Waislamu kokote duniani wanaoenda kutekeleza ibada hii adhima, lakini pia awajalie kuwa ibada hiyo waifanye kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili waweze kuyapata malipo ambayo yamekusudiwa. Ndugu zangu katika imani, tukianza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Kwa hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna masiku ambayo amali njema ambayo mtu ataifanya katika masiku hayo ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani amali hiyo inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali ambayo mtu ataifanya katika masiku haya. Hakuna amali inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakayoifanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali atakayoifanya mtu katika masiku haya 10 ambayo yamebakia ima siku moja au siku mbili. Ndugu yangu Muislamu, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema maneno haya, qalu, masahaba wakauliza, ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah, ewe Mtume wa Allah, unasema kuwa masiku haya ni amali njema ambayo mtu akiifanya ni bora kuliko amali yoyote ile duniani ambayo mtu ameweza kuifanya. Hata jihadi, mtu aliyopigana jihadi pia nayo haifikii. Qalu ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah, na hata jihadi pia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala nayo haioni ndani katika masiku haya 10. Qal walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, hata jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ambao kuna fadhila za mtu kufa na shahada aliyokuwa anapigana katika vita vya maadui wa Uislamu, akafa vitani, katika watu wanaotamani warudi waje wauawe mara kadhaa na kurudi na kurudi kuuawa, ni mtu aliyekufa katika vita. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawashangaza masahaba kwa jinsi ambavyo walikuwa wakijitolea na jinsi ambavyo walikuwa wana hamu ya kupigana katika jihadi na walikuwa wanaacha kila kitu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa sharti, akawaambia hata jihadi pia haioni ndani mtu aliyopigana jihadi, aliyofanya amali ya jihadi haiwezi kuona ndani, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi, mtu aliyotoka kwa nafsi yake mwenyewe na akatoka na mali yake, falam yarji min dhalika bishai, na hakuna kilichorudi katika hivyo vyote. Yani akafa amepata shahada, lakini pia mtu huyu hakurudi na mali yake. Kama alitoka na ngamia wake na farasi wake, naye pia vyote vikaishia huko katika jihadi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kama tunavyofahamu kwamba sisi hatuwezi kujua anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuwezi kujua anachokichukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa an wasitati rasul, ila kupitia njia ya mtume. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndio aliyokuwa kiunganishi, au mitume ambao wao ni viunganishi mawasiliano ya wanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ma min ayami, hakuna masiku al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo ni bora mtu kufanya amali njema ama ambayo inapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya 10. Ndugu yangu Muislamu, kabla hatujaendelea, kuna mambo ya kuzingatia, mambo matatu wakati tunaenda kuyapokea masiku haya 10.
Wanachuoni wanasema jambo la kwanza ambalo mtu anapaswa kulizingatia, ataubatu sadiqa, kwamba mtu akusudie kuleta toba ya kikweli kweli, arejee kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, aangalie makosa aliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha atubie, kwani toba ni katika amalu njema. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal mu'minun, enyi ambao mmeamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua waumini pia wanakosea, wana makosa kwa sababu wao si maasum, hawajakingwa na kukosea. Kwa hiyo watubie, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyote, na kwa ajili hiyo mkileta toba mtafaulu, mtafanikiwa. Lakini jambo lingine katika jambo la pili ambalo ni la kuzingatia wakati tunapokea masiku haya, al-azmu lijad ala ightinami hadhihi al-ayyam, kuwa na azma iliyokuwa nzuri, azma ya kufanya bidii katika kunufaika na masiku haya 10. Kwamba Muislamu aweke azma kwamba mimi nataka nistafidi, mimi nataka ninufaike na masiku haya 10, niyatumie vizuri, nitumie fursa vizuri. Na Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, walladhina jahadu, na wale ambao wamefanya juhudi kwa ajili yetu sisi, yani wanafanya juhudi kwa ajili ya Allah, wakazipigania nafsi zao katika kuzielekeza, katika kuzinyoosha katika mambo ambayo ni ya kheri. Muislamu, epuka kupoteza fursa kama hizi, fursa ambazo hazijikariri, fursa ambayo wewe haujui. Leo uko hai, haujui kama mwaka unaokuja kwamba wewe utakuwa hai. Inawezekana ukawa unasimuliwa, watu wanatoa historia yako kwamba wewe ulikuwepo mwaka jana, lakini mwaka huu haupo. Jambo lingine, albu'du anil maasi. Muislamu katika haya masiku machache, masiku 10, Muislamu jiweke mbali na maasi, jiweke mbali na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila aina ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala unatakiwa ujiweke mbali nayo, ikiwa ni katika kunywa pombe, kutumia vilevya, kutumia vitu vya haramu, kuchuma chumo la haramu. Vyote hivi inatakiwa Muislamu ajiepushe, hata kama ni kwamba ni haramu katika wakati mwingine pia, lakini katika masiku haya ambayo ni bora, masiku ambayo yana fadhila za kipekee, Muislamu anapaswa kujishughulisha na yale ambayo yanampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, katika masiku haya ambayo ni masiku machache, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuelekeza kwa maana ya kwamba vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda. Na kwa nini wewe usivipende vitu ambavyo Allah anavipenda? Na hadithi imesema ma min hakuna ma min ayyam al-amalu salih, hakuna katika masiku ambayo amali njema ahabu fiha ahabu ila Allah, kwamba amali hiyo inapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya. Kwa hiyo imesema amali yoyote ambayo ni njema, na hii ni lafdhu ambayo al-amu ni lafdhu inayoenea matendo yote ambayo ni mema, kiasi kwamba hakuna kitendo ambacho kinatoka, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni kuswali sana, iwe ni kufunga, iwe ni kuhiji, iwe ni kufanya umra, iwe ni kufanya kutoa zaka, iwe ni kufanya wema, kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwakirimu wageni, kuwakirimu majirani, kuwafanyia wema wale ambao wanakufanyia wema, na kuwahurumia wale ambao ni madhaifu, wale ambao ni mayatima, wale ambao ni maskini, wale ambao hawana uwezo, kuwafanyia wema katika masiku haya. Hayo yote yanahesabika ni katika amali njema. Kuwahi jamaa msikitini, kudiriki jamaa msikitini, kuswali swala za sunna ni katika amalu njema. Ndugu yangu Muislamu, akhi almuslim wa ya ukhti almuslima, usichague baadhi ya matendo kwamba haya niyafanye na haya nisiyafanye. Kwa nini? Imetoka fursa ya kwamba mtu ajitahidi kadiri anavyoweza na usiache kile ambacho kiko kwenye uwezo wako, bali unatakiwa ukifanye kama inavyotakiwa, na kila mmoja anajijua nafasi yake ambayo anaweza kufanya vizuri ni kwenye upande gani. Kuna kauli ya Aisha radhiallahu anha ambayo kuhusu na swala la kufunga wamekhtalifiana wanachuoni wa Kiislamu kwamba katika haya masiku 9 inafaa kufunga au haifai kufunga, kwamba funga ipo au funga haipo. Na Aisha radhiallahu anha kwa hadithi ambayo iko katika Sahihu Muslim, Aisha anasema ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam saiman fil ashri qattu, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama anafunga katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga katika haya masiku. Kwa hivyo baadhi ya wanachuoni wakaenda ya kwamba funga katika haya masiku inakatazwa, kwamba inazuiliwa, haifai mtu kufunga, kutokana na dalili hii ambayo ni hadithi ambayo ni sahihi ya Aisha radhiallahu anha. Lakini pia kauli nyingine ambayo inasema al-istihbabu, inapendeza pia mtu kufunga katika haya masiku 10, na hii ni kauli ya jumhur ulama, wengi katika wanachuoni wameenda kwamba inafaa kufunga kwa hoja mbili au kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, anna siyama min al-amali salih, kwamba funga ni katika amali njema, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, hakuna masiku ambayo amali njema inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya 10. Na funga pia ni katika amali njema, huwezi ukaitoa. Hoja hii amesema qala al-Hafidh Ibn Hajar wastudilla bihi ala fadli siyami ashri Dhulhijja liindiraji sawmi fil amali. Anasema nafunga inaingia kwa sababu pia ni katika amali njema. Lakini kauli ya pili, anna Aisha hadathati bima alimat, kwamba Aisha amesimulia kwa kile ambacho yeye amekijua, kwa kile yeye ambacho amekifahamu. Wa ghairuha athbata siyam, na wengine pia wamethibitisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alifunga. Fa fi sunani Abi Daudi wa Ahmad an Hunaidata bin Khalid an imraatihi, kunako mke wake anasema an baadhi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallama, kunako baadhi ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa hiya Ummu Salama, nayo ni Ummu Salama, qalati, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yasumu 9 Dhulhijja, kwamba Mtume alikuwa anafunga siku 9 za mwezi wa Dhulhijja. Wa yauma Ashura wa thalathata ayami min kulli shahrin, na siku ya Ashura ambayo ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, na siku 3 za kila mwezi. Kwamba haya ni maneno ambayo na ni hadithi ambayo imesahihishwa na Imamu Nawawi, kadhalika na Ibn Hajar, kadhalika na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ni hadithi sahihi. Kwa hiyo zote ni hadithi sahihi, ila ya Aisha ni sahihi na hii pia ni sahihi, lakini ya Aisha inakataa, Inapinga kwamba Mtume hakufunga. Hii inathibitisha, na watu wa kaida ya usulu wanasema almuthbitu muqaddamu ala nafi, anayethibitisha tukio anatangulizwa kuliko anayepinga, kwa sababu anayepinga inawezekana yeye alipitiwa au hakuweza kuona, lakini anayethibitisha anayo elimu, anayo kitu ambacho amekiona. Kwa hiyo kwa hapa inakubalika kwamba funga ipo, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga masiku haya, na hata kama hakufunga kama ambao wamesema wengine, inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuacha baadhi ya ibada kwa kuhofia kufaradhishwa akaiacha, kama ambavyo aliacha kuswali tarawehe kwa kuhofia isije kafaradhishwa baada ya watu kujaa msikitini. Kwa hiyo ala kulli kwamba funga hii ipo na mtu anaweza akafunga, na kama ambavyo tunajua katika amali njema, hadithi kudusi, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema kullu amali ibn adamu lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi, kila amali ya mwanadamu anajua malipo yake mwanadamu, isipokuwa funga, mimi ndio ninayejua kwamba nitamlipa nini mfungaji. Kwa hiyo funga ni katika amali njema, na tena ni katika amali ambayo ni bora, na ni katika amali ambayo mtu anaifanya inakuwa na subira kubwa. Kwa hiyo ni katika aina ya subira, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema anawalipa watu wenye subira bila ya malipo yoyote, bila ya idadi yoyote. Yani hakuna anayejua idadi ya mtu mwenye subira analipwa kiasi gani. Hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa unaweza kuifanya ibada hii, basi jitahidi kuifanya. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanya funga hii masiku haya 10 kuwa bora, Allah subhanahu wa ta'ala aqsama biha, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameapa kwa masiku haya 10 pale aliposema walfajri wa layalin ashri, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa masiku hayo 10 ambayo ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja, kama walivyoenda mufassirun, akiwepo Ibn Abbasi na akiwepo Ibn Kathiri na wengine, na wanaenda kwamba haya masiku yanayokusudiwa ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10. Na Allah subhanahu wa ta'ala haapi kwa kitu chochote isipokuwa kitu hicho ni kitukufu au kitu hicho kina umuhimu mkubwa katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa hiyo siku. Kwa hivyo ni katika masiku ambayo ni bora na ni masiku ambayo ni adhima mtu kufanya ibada, mtu kukithirisha khairati mbalimbali. Kama kuna waliokukosea, hebu jitahidi kuwasamehe. Kama kuna ambao wamekufanyia sivyo, au kama una kinyongo na mtu, hebu ondoa kinyongo na ndugu yako Muislamu. Na kama kuna wale ambao unaweza kuwasamehe, ambao labda wanakuwa unawadai, ukaweza kuwasamehe na umejua kwamba hawawezi wakalipa, ni katika wakati huu na ni katika amali njema na ni katika fursa ambazo Muislamu anaweza akazifanya. Lakini pia katika masiku haya kuna masiku ambayo ni maalumati, kuna masiku maalum ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika masiku ambayo mahujaji wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo hayo masiku ambayo ni masiku 10.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usiache fursa hii katika masiku haya ambayo ni masiku bora, na ukaja ukajuta kwa nini sikuweza kufanya mbili tatu. Kadhalika katika masiku haya kuwa ni bora, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam shahida laha biannaha afdalu ayami dunia, kwamba hadithi sahihi kwamba Mtume amezungumza katika masiku yote duniani, bora ya masiku ambayo ni bora ya masiku katika masiku ya dunia ni masiku haya, yani ni masiku haya, yani katika ubora. Akasema miongoni mwa ubora wa masiku hayo katika masiku ambayo yamethibitishwa kuliko masiku yote ni masiku 10, kwamba kuna masiku ambayo ni bora lakini hayawezi kufikia haya masiku 10. Na hadithi ni sahihi ambayo inasema fadhilu ayami dunya ayamul ashr, bora ya masiku ya duniani ni masiku 10 ila akhir alhadithi, ambayo hadithi ni sahihi. Lakini pia masiku haya yamekuwa bora, anna fiha yauma Arafa, ndani yake kuna siku ya Arafa. Ni nani ambaye asiyejua? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Yani na maana kama umefanya ibada zote itakuwa bado, lakini mpaka utakaposimama Arafa. Na Arafa ni siku ambayo inajulikana, ni siku ambayo ni adhimu. Mahujaji wanasimama, mahujaji wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ubora wa masiku haya 10 yana vitu ambavyo viko ndani yake. Kuna vitu ambavyo vinafanya masiku haya yakawa ni masiku bora, na kadhalika.
Bora. Na kadhalika katika ubora wa masiku haya, anna fiha yauma nahari, na ndani ya masiku haya 10 kuna siku ya kuchinja.
Katika ubora wa masiku haya, anna fiha
Yani siku ya 10 ni siku ya kuchinja. Yani mahujaji wote wanamwaga damu ya kuchinja wanyama, na ambao hawako kwenye hija pia nao wale wenye uwezo wa kuchinja nao wanamwaga damu. Kwa hiyo ni katika siku bora ambayo watu wanajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa sadaka ya wanyama wao na kuwachinja hao wanyama. Hakuna wanachokitafuta isipokuwa ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mengineyo ambayo yanapatikana katika masiku haya, masiku bora, masiku ya khairati. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahbaba rasulillah, ibadallah, ma zilna natahaddathu an hadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hatujaacha kuzungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, hakuna masiku ambayo amali njema mja atakayoifanya na amali hiyo inapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko amali itakayofanywa katika masiku haya,
yani ayam al-ashr,
yani masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni katika masiku bora mtu kufanya amali njema. Kwamba maswahaba qalu ya Rasulallah, maswahaba wakauliza, ewe Mtume wa Allah, walal jihadu fi sabilillah, na hata jihadi katika njia ya Allah pia haiwezi kuingia ndani katika bidhalika, falam yarji min dhalika bishai'in, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ila mtu ambaye ametoka katika jihadi, akatoka yeye mwenyewe, sio ametoa mali yeye amebaki nyumbani, ametoka yeye mwenyewe akaenda kule na akafia huko na mali yake huko ikateketea, akawa amepata shahada fi sabilillah. Kinyume chake, kwa maana ya kwamba jihadi inayokusudiwa mtu kupigana katika njia ya Allah, ikiwa amepigana katika masiku mengine yasiyokuwa masiku ya Dhulhijja, ina maana pia mtu akifanya jihadi katika mwezi wa Dhulhijja katika masiku haya 10, ina maana hiyo jihadi haiwezi kufikiwa na jihadi ya aina yoyote duniani. Kwa hiyo mtu akiifanya ibada hiyo ambayo yenyewe huwa ni nzito kabla ya mwezi wa Dhulhijja, ina maana akiifanya pia katika mwezi wa Dhulhijja, basi ibada hiyo itakuwa ni adhimu, ibada hiyo itakuwa ni kubwa, itakuwa na malipo makubwa, hakuna tena mfano wake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika vitu ambavyo ni muhimu Jihadi imeitwa pia hata mtu kusoma, hata mtu kujifunza, ni jihadi. Man kharaja fi sabilillahi fi talabil ilmi fahuwa man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mtu akitoka katika kutafuta elimu anahesabika yuko katika fi sabilillah, maanake yuko katika jihad. Kwa hiyo ikiwa mtu atajifunza aya mbili aya tatu katika mwezi huu masiku haya 10, akakaa kusikiliza darasa, ni katika khairati, ni katika amali njema, katika kutafuta elimu, kuisoma Qur'ani katika haya masiku 10, jipangie kutoa sadaka mbalimbali. Lakini pia ndugu zangu katika imani, katika amali ambayo ni bora ni ya kuchinja, na watu wachinje vichinjo ambavyo ni vizuri. Watu wasichague vichinjo ambavyo vimekonda, vichinjo ambavyo hata vikipikwa havitoi supu. Leo kuna baadhi ya watu wanapewa pesa na watu wengine wakanunue wanyama wa kuchinjwa kwa ajili ya maslahi ya kinafsi. Mtu anabania anaenda kununua ng'ombe aliyekonda, ng'ombe ambaye mbavu zinahesabika, hata akipikwa haivi, na hata akipikwa pia vizuri hatoi supu. Kwa kweli si katika jambo zuri. Muislamu anatakiwa afanye kile ambacho ni kizuri. Muislamu fanya kile ambacho kinampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni katika masiku bora kufanya amali njema ambayo ni nzuri katika masiku haya, na kumfurahisha Muislamu mwenzako, na kwa kumpa nyama ambayo ni nzuri, nyama ambayo hata akiitazama anaifurahia, ni katika amali njema kuingiza furaha kwa Muislamu. Ni katika masiku ambayo yanahitaji Muislamu kujizuia na maudhi, kujizuia na kuwakera Waislamu kwa sababu mbalimbali, zikiwemo kutoa vitu ambavyo si vyenye kupendeza. Bila shaka kama ungepewa wewe, labda ungekunja uso, ungekichukia, lakini unakitoa unampa ndugu yako Muislamu. Wale wanaokusudia kuchinja wachinje vile ambao vinatakiwa. Mnyama hatakiwi kuwa na aibu ambayo aibu hiyo inajulikana. Mnyama asiwe na maradhi ambayo yatapelekea nyama yake isiwe ni nzuri. Mnyama asiwe na chongo ambayo inaonekana, chongo ambayo inakuwa ni aibu kubwa, mnyama huyo asichinjwe. Na mnyama ambaye ni kiguru, ni mlemavu, pia mnyama huyo asichinjwe, bali inatakiwa achinjwe mnyama ambaye ni mzuri, ikiwezekana asiwe na aibu yoyote, awe ni mnyama ambaye anapendeza kwa mazingira ya kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesisitiza sana kwamba man kana lahu saa, mtu ambaye ana wasaa, falamu yudahi, na akawa hajachinja, fala yaqrabanna musallana, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye ana nafasi ya kuchinja na akaacha kuchinja, Mtume anasema asisogelee mswala wetu, asisogee kwenye uwanja wa kuswali swala ya Idi,
Akae mbali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ameacha jambo ambalo ni adhimu, jambo ambalo ni tukufu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kwa nini leo Waislamu wengi wanapopewa ushauri na waganga wa kienyeji, lete kuku mweusi, lete kuku mweupe, lete mbuzi kadhaa, hawaleti ubishi, wanapeleka haraka haraka. Hivi anayefaa kusikilizwa kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kati ya mganga ni nani unampa uzito wa kumsikiliza? Ikiwa Ibrahimu alayhi salam aliambiwa amchinje mtoto wake na akaweka azma amchinje kweli, mpaka aliponyanyua kisu akaletewa kondoo kutoka mbinguni bila kuwepo wafugaji kutoka mbinguni, lakini akamwacha mwanaye, akaambiwa chinja kondoo badala yake. Mungu amejua huyu kweli alikuwa anafanya kweli, alichoambiwa na Mola wake anakitekeleza. Ndugu zangu Waislamu, wanyama leo wanatutoa roho kwenye kheri, lakini kwenye mambo ya shari tunaona ni jambo jepesi kumchinja kuku, ni jambo jepesi kumtoa kondoo wako kwa ajili ya kumpelekea mtu tena anayekudanganya, anaishi kwenye nyumba ya nyasi, anakwambia nyota yako imeharibika, maisha yako ni mabovu, wakati wewe umepaki gari nje na unaingia unakula bigijii, yeye amekalia kigoda na ameishi kwenye nyumba ya nyasi ambayo anabujiwa, lakini bado umeweza kumsikiliza. Umeshindwa kumsikiliza Allah aliyekuwekea Vipi ndugu yangu Muislamu, unashindwaje kujua ukubwa wa Allah? Unashindwaje kujua utukufu wa Allah? Uwezo wa Allah unajidhihirisha katika kila sehemu. Hakuna mahala Mungu huwezi ukamjua. Neema alizokuneemesha ziko nyingi sana, zatosha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, zatosha kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuchinje kwa kutaka radhi za